إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, leo tunaingia kwenye mlango mwingine kabisa. Mlango huu ndani ya huu mlango tunaita albabu thalith fil itq. Itq ni nini? Ni mtu kumpa uhuru wake baada ya kumiliki kwa muda mrefu. Sasa inafika kumpa nini? Uhuru wake, ndio itq. Walkitabati, kuandikiana. Kuandikiana, ukifanya kitu gani utaleta. Lakini hii kitaba na tadbiri ziache, zitakuja sehemu yake. Tudili na nini? Na itiki kwanza. Hizi ziache mbili. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, fi ta'rifi al-itqi, kujua maana ya itiki. Nini itiki? Yani neno kuacha linakusudia nini maana yake? Wa mashru'iyati, sheria ya kuacha huru mtu, wa fadhili, na ubora wa mtu atakayefanikiwa kumwacha mtu huru au kumwacha mtumwa huru, wa hikmati mashru'iyatihi, na hikma ya kisheria ama ndani yake inapatikana kwa mtu kumwacha mtumwa. Taarifu al-itqi, taarifu ya itqi, kuacha huru. Al-itqu lughatan, itqi kilugha, bikasri al-aini, kwa kuitilia kasra ain, wa sukuni tai, na kuwekea sakna ta. Al-hurriyatu ni uhuru. Tunaposema itq, al-hurriyatu ni uhuru. Wal-khulus, na kumalizana, kumalizana na lile jambo, khalas khalas, yani mmalizika. Mushtaqu imechukulika min qawlihim, kutoka kwenye maneno yao, ataqa alfarasu, amemwachia farasi. Kipindi gani? Idha sabaka, yani amemwachia farasi, bimaana farasi ana zile zimamu, kamba ambazo za kumkokota. Sasa kule kitendo cha kumwacha atembee yeye bila wewe kushika zimamu au anakufuata, kinaitwa ni itiku pia, bimaana sabaka, ametangulia. Yani farasi amefanyaje? Ametangulia, yeye amekuwa nini? Nyuma, kinyume na utaratibu. Kawaida farasi anakuwa wapi? Nyuma. Mwenye farasi anakuwa mbele, kwa sababu ameshika zile zimamu au kamba za kumkokotea. Lugha hiyo. Waataka alfarhu, kimeachwa huru. Kitu gani? Kifaranga. Farhu ni vifaranga vya kuku, vya ndege, ndiyo nini? Farhu. Neno farhu, vile vilivyototolewa vikiwa vichanga vya ndege, vya kuku, wa maila dhalik. Kwa nini hataka alfarhu? Yani pale itakapokuwa kimefika mahala kikaruka, kilikuwa kidege na kifuga hapa, siku kiliporuka ni kama umekiacha huru. Ataka ibimana twara, kimeruka. Wastaqalla, istiqlali ni mtu kupata uhuru wake kamili, yani kimekuwa nini? Kiko huru, kimekaa mbali na watu, yani kinajitegemea. Wa khalusa, mama na khalusa, yani kimefanyaje? Kimeokoka. Neno khalusa yani kimejitenga mbali na waliokuwa wanamiliki. Hili ni neno la lugha, lakini sisi mradi wetu mkubwa ndugu zangu uko kwenye sheria. Nini al-itqu shar'a? Wa shar'a huwa tahriru raqabati, ni kumwacha mtumwa huru. Hao watumwa walipatikana zama za zilizopita nyuma huko, walikuwepo na biashara hii mataifa mengi yalishiriki zama hizo, miaka hiyo, kabla ya Uislamu. Hii biashara ilikuwepo kabla ya Uislamu.
Na si sahihi mtu anayekuja kusema Uislamu una uhusiano na nini? Na utumwa. Si sahihi, haipo hiyo. Bali Uislamu ulikuja kupambania watu wawe huru, na ndiyo kwa maana kosa lolote unaambiwa ni la kwanza ni kumwacha nini? Huru mtumwa. Kosa lolote lile ambalo lina la kisheria la kosa baya zaidi. Kwa mfano, umemwambia mtu kamwambia mke wake anti kadhahari ummi, wewe ni sawasawa na mgongo wa mama yangu. Kuna mtu anaweza kumsogelea mama yake? Hakuna, tayari amejiharamishia. Ili uwe mwanamke awe halali yule mke wake, anaambiwa afanyaje? Atoe nini? Aache mtumwa huyo. Atakayekwenda kombo mchana wa Ramadhani akateleza, akienda katika mambo ya nyumbani na mke wake, wakafika walikofika mpaka wakamaliza lile jambo lile la usiku, faini yao tahariru nini? Rakaba. Unaona mambo? Kwa hiyo kila itku itku itku, kuacha huru, kuacha huru, yani kila kitu. Mathalan unaendesha gari bila kukusudia, ukafika mahala mtu akajirusha barabarani kama vile vichaa, au akapitia mtu anakimbizana ukamgonga, ile inaitwa qatlul khata'i. Umemua kwa nini? Kwa makosa, kimakosa, ukukusudia. Katika nchi za Kiislamu faini yako itku nini? Rakaba, pamoja na nini? Pamoja na kutoa zile ngamia. Umeelewa bana? Kwa itku rakaba inasimama pale pale. Yani hii ni kuonyesha kwamba Uislamu ulitaka na ndio lengo la kumkomboa kila mtu awe huru, kila mtu awe huru. Ndivyo ulivyotaka Uislamu. Haukuhusika na hii biashara, bali walihusika na hii biashara mataifa hayo. Akija akitumwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuta hili jambo lipo. Mnaelewa? Tayeb. Wa shar'a huwa tahriru raqabati, ni kuacha mtumwa huru. Wa takhalisuha min arriki, na kumuondoa moja kwa moja kwenye utumwa, moja kwa moja kwenye utumwa. Sasa mtumwa anaweza kuwa anamilikiwa na watu wangapi? Wawili. Nyinyi wote wawili mnamiliki nini? Mathalan yule aliyekuwa ana nini? Anamiliki amefanyaje? Amekufa. Hii sasa mtumwa yeye na mali yake ni mali pia. Kwa hiyo huyu anarithiwa. Wenyewe wawili wote mnafanyaje? Labda nyinyi watoto ni wawili, kwa hiyo mnammiliki huyu. Mmoja akasema bwana mimi namwacha huru. Kwa hiyo ameachwa huru nini? Nusu. Nusu muungana, nusu nini? Sasa hii Uislamu unasema kisheria ni kumaliza moja kwa moja. Wote wawili mwambie bwana wewe nenda zako, uko huru. Wa izalati milki anha, na mtu kuondosha milki yako. Unamiliki, unasema kuanzia sasa hivi mimi sikumiliki, kwa mtumwa, ili anaye aya huru afanye mambo yake kwa uhuru. Wa tathbitu alhurriyati, na kuthibitisha ule uungwana wa mtu, uhuru wa mtu na uungwana wake, kumthibitisha laha kwa huyu mtu awe muungwana. Na kazi hii masahaba radhi za Allah ziwaendee walifahamu. Kuna watu walishikwa Habashi, baba zao kama kina Bilal, kina Ata, kina nani, wakapelekwa wapi? Wakapelekwa katika mataifa, wengine wakadumbukia katika baadhi ya mabara walikodumbukia, wengine wakaenda walikoenda, kwa sababu ilikuwa biashara ya kubadilishana kabla ya Uislamu. Basi hata masahaba radhi za Allah ziwaendee, walifanya kazi kubwa sana katika kumaliza hili jambo. Abubakar Siddiq kama yeye alimununua Bilal, akawanunua na wengine wengi tu, karibu watu wanne watano peke yake anawanunua na kuwaacha huru, wakati wanaadhibiwa na wale wanaowamiliki, wanaadhibiwa na wale Wanaowamiliki baada ya kusema nini? Baada ya kuingia katika imani, wakiwanunua na kuwaacha nini? Naam. Adillat mashru'iyatihi, dalili na sheria za uwepo kule kuacha huru. Al-aslu fi mashru'iyati al-itq, asili ya kuacha. Alkitab ipo kwenye Qur'an wa sunna, na ipo ndani ya sunna, wal ijma'u, na makubaliano ya wanazuoni. Amma alkitabu fa qawluhu ta'ala fatahriru raqaba, kuacha mtumwa, kuacha shingo. Na imechukulika neno shingo katika itlaqi alba'd wa iradati kullu, kutafuta ku itlaqi, yani kutaja baadhi ukikusudia mtu mzima, kwa sababu shingo ndo mtu, ni mtu mzima, yani kumwacha huri mtu. Naam. Wa qawluhu ta'ala fatahriru raqaba, kuacha shingo au kumwacha mtu, min qabli an yatamassa, kabla mtu hajaonana na mtu wake. Na hii ni kwa mtu gani? Hii ni dhihar. Sa dhihar, na wale pia kila kafara ambayo inatoka sharti yake ni hiyo. Lakini aya hii ni ile ya dhihar, yule aliyemwambia mke wake anta ka dhahari ummi, wewe ni kama anti ka dhahari ummi, wewe ni kama mgongo wa mama yangu. Kwa hiyo ikaitwa dhihar, na faini yake ya kwanza tahriru raqaba. Tayib. Wa amma sunnatu fa Abi Hurairah radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala man a'taqa raqaba, mwenye kuacha mtumwa a'taqa Allahu, Allah atamwacha huri bikulli udhi minha, katika kile kiwili kiungo cha mwili, kutokana na minha, kutokana na hicho hiyo nini hiyo shingo, udhuan min a'dha, kiungo katika viungo vyake, minan nar, viungo vitalindwa na moto. Kuna viungo huwa vinakimbiliwa na moto. Kuna viungo vinakimbiliwa na moto. Mtu anaweza sema kiungo gani? Mathala ni miguu, lakini lazima kuwe na sababu. Ipi? Yule mtu ambaye anajisaidia haangalii upepo unavumia wapi. Kujisaidia kwake ile zile cheche za mkojo zikawa zinarudi kwenye miguu, ile ni sehemu ya adhabu, zitaadhibiwa hizi sehemu. Sasa Allah atavilinda kwa lile heri ulioifanya. Madhaifu yatakayojitokeza katika hili Allah atakusamehe na atakulinda na moto. Na ndio kwa maana tunasema Mtume amesema inna amata adhabil qabri min albaul, watu wengi watakuadhibiwa kabrini, ambaye adhabu itawaenea watu wengi kutokana na haja ndogo. Bimaana mpaka ahlul janna, watu wa peponi, huenda wakasibiwa na hii hali mpaka kitakaposimama kiyama, basi ndio wamesamehewa. Sasa kafara yake ikitokea madhaifu, kwanza mwenyewe kujilinda, na kama yatatokea madhaifu, huyu aliacha huri mtumwa, kila kiungo kinafanyaje? Kinalindwa, hakutakuwa na hiyo habari. Kisha sema hata farjahu, utupu wake, bifarajihi, kwa utupu wake. Vipi yani? Hapa si tupo kwa tupu, ni katika neno taukiti, kusisitiza na kuhimiza kwamba hata kile kiungo ambaye ni haqir fi jasadi linsan, kadhalika yub'adu wa yu'taqu minan nar, kile kiungo ambaye ni cha chini sana kitaachwa pia na moto. Lakini baadhi ya wanazuoni wanasema hapana, kiungo hiki ni kidogo sana, kinyama hichi, lakini ni hatari sana, kwa sababu katika madhambi baada ya shirki, madhambi makubwa ni nini? Shirki, kisha sihir, kisha kufur, kisha zina. Hii kiungo ni hatari sana. Baada ya yale madhambi makubwa kimekuja kutajwa chenyewe katika akbarul kabair, madhambi yenye kuangamiza, zina, na chenyewe kitalindwa na nini? Na moto wa jahannam hakitaungua.
Hii yote ni nini? Ni suala la kuwaacha huru tu. Lakini kipindi hicho kwa sasa ni nini? Kwa sasa unafanyaje? Kwa sasa hawa tulionao nyumbani si watumwa. Kuna watu huzani hivyo kwamba anayekuja mfanyakazi kukusaidia nyumbani labda ni mtumwa, na ndiyo kwa maana wafanyakazi wa majumbani, baadhi ya majumba hali za wafanyakazi zinakuwa ni duni sana, hafanani na wale watu wa ile nyumba kabisa kabisa. Nguo zake, kila kitu, ni mtu mwingine kabisa, mpaka chakula anabaguliwa. Huu ni msiba mkubwa sana. Huu ni msiba mkubwa sana. Si umeelewa bwana? Mtume asema ikhwanukum khadamukum, hawa ndugu zenu, hawa watumishi ni ndugu zenu, ni ndugu zenu. Kwa hiyo inafika mahala hawa tulio nao, jamani, hawa walikuja ni wasaidizi wetu. Hata mkisema wafanyakazi mnawalipa shilingi ngapi? Kidume kitokezee kimoja kiseme mimi mfanyakazi wangu namlipa 300,000 hapo, atokezee hapo, atokezee. Hata mwenye kumiliki mabasi na nini, atokezee huyu mmoja aseme mimi nalipa mfanyakazi wake. Lakini nani? Nani ana uwezo wa kumlipa hata milioni 2 lakini hawezi kumpa? Umeelewa? Lakini wallahi huu ndio udhaifu tulionao wa kupita. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema hii ni kazi isiyokuwa na ajira, ukishindwa wewe ataingia mwingine kesho. Umeelewa? Lakini huu ni msiba. Wanatokea watu wengine wanapigania haki zao, lakini watu wanaotakiwa kupigania haki zaidi, Waislamu wanatakiwa kupigania haki za hao, wawe salama. Na hasa nyinyi Waislamu, hawa sheria haituelekezi hivyo. Hawa ni mimi na wewe, sisi hatuna tofauti na wao, isipokuwa kila mtu amekuja apate chake. Yeye amekuja kusaidie na wewe umpe pia nini? Ni usaidizi. Basi katika chakula kuweni pamoja. Ni nani ana mtoto wa kazi nyumbani anashirikiana na wenzake? Ukifika huwezi kujua ni nani. Sidhani kama mtapata, ila kwangu utapata. Njoo uangalie. Allahu akbar, wallahi utapata. Yuko na wapo anafanya kazi zote na wenzake, na mara nyingi mpaka hata, lakini kile tulichokubaliana nacho mwisho mwezi kiko pale pale, na akitoka na wenzake wanatoka na kukiwa na shughuli wote, kama ni gauni wanashonewa wote, kama ni nini. Hebu tuweni Waislamu, tuweni Waislamu wa vitendo. Tuacheni mambo yale nongonongo zile za waliopita. Jahilia bado inatusumbua sana sisi. Inafika mahala yule mtoto ni sawa na binti yako, huenda kumlea sisi tuna alivyokuja unamshika vizuri, huenda kesho na kesho kutwa ukimwozesha au akaoa kama ni wa kiume, ikafika mahala yeye akaja akakuangalia yeye. Ihsan wa hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, hayakuwa malipo ya wema ila nini? Ila wema. Na siku zote wallahi albirru la yubla, wema hauozi jamaa. Lakini inasikitisha ndugu zangu, inasikitisha yale makaribio. Kila mtoto ndio anakumalizia hasira yake. Mama anatukana mpaka anapotaka yeye kumtukana na yule msaidizi. Wanaenda watoto mpaka mara nyingine anasema kwani huyu ana akili sawa sawa? Kweli mimi nasikitika sana. Nasikitika sana. La, wallahi Allah, tumcheni Allah ndugu zangu. Mpaka kwenye chakula jamani, aliyepika ni yeye, aliandaa ni yeye, atakula makombo sio ya siku ile ile, ya siku ya pili. Wallahi nakwambia. Na tunafanya sisi ambaye tunaswali swala tano hapa. Na si nyumba moja wala mbili. Alafu unafika mahala unakuja kudai kwamba mi fulani eti na wewe ni mkereketo, una jazba kwenye dini. Jazba gani wewe unayo wewe? Kama si mjanja mjanja tu, una jambo lako wewe unataka kulionyesha kwa watu. Uislamu nyumbani kwako upo? Wallahi tuwe makini.
Na hii pepo sio mchezo, haiwezekani, kwa sababu wote wote hawawezi kuwa daraja moja. Hakuna watu wana kichumo kimoja jamani, haiwezekani. Kwa hiyo ndugu zangu, mpaka tunaulizwa maswali mwenyewe unakaa unasema vipi sasa hawa tulionao watumwa wetu hapa nyumbani nakuaje? Unaweza kumfanya kama mtumwa? Wallahi sio mara moja naulizwa swali hili. Unaweza ukalia kabla hujajibu. Haya maneno hapana ndugu zangu. Wale wana haki zao wakae, wakija wafanye usaidizi, na kama wewe una kazi nyingi na nyumba ni kubwa, weka wawili watatu. Unaona, wasailishie mambo yao. Wengine akivunja kilasi jamaa, gilasi kianguka, wallahi anakatwa, anaandikiwa katika mshahara. Huo ni mshahara, hiyo posho yake. Na wengi hawavuki 100,000. Wengi hawavuki 50,000, 60. Mwingine anamiliki mpaka na maduka, anasema bana, mimi nataka msichana ambaye nitamlipa 30,000. Hii dharau ya namna gani hii? Sasa tukitoka wawili hapa tukaingia tu hapa sehemu tu hapa kwa ndugu yetu hapa kwenye kona, leo tunataka tule mchana, hiyo 30,000 inatosha? Au kama kuna mtu anakataa, tutoke naye tutoe 30 wawili tu, kesho mchana tukale pale wawili, tule tu chakula cha kawaida, hata ugali tu, ugali na samaki aliyookwa kidogo, alafu hapa kuna nini? Kuna ngisi ile kidogo, tupate ngisi ile kidogo na mchuzi wake kidogo na juisi yake kidogo, huku na huku, inatokea 30,000. Leo unataka kumdhalilisha huko 30,000. Alafu kesho ukitoka unasema mashaallah, sisi tuna imani, na wewe unatarajia pepo. Wewe utakwenda kuitafuta sehemu nyingine, lakini sio hii kwa Allah. Kwa Allah si hivi, rudi uitafute kama Allah alivyosema. Jamani, hao watu nyinyi msisikie. Sisi tulishawahi kufundisha kwenye majumba wakati tukiwa wadogo tunasoma kama sehemu ya nyongeza zetu tuliyokuwa tunayaona yalikuwa yanaumiza. Lakini sioni mabadiliko. Sioni mabadiliko. Ni nani leo ambaye mtu kafanya naye kazi mpaka mtu ashakuwa mzima sasa, au anaolewa anamwambia kwa kazi alizofanya? Leo kuna watu wamefanya makazi tangu walikuwa wanashika, amefanya kazi kwa baba yake na huyu tajiri yake sasa wao vilikuwa ni vidogo, anavishika anavipeleka shule yeye vile vitoto. Baba zao wameondoka, baba zao mnani, watoto wamekuja kwenye kampuni na yeye tena anaendelea kutumikishwa na anaendelea sasa kupeleka wajukuu. Lakini ikifika mahala miaka imesogea, akianza kuumwa, tunakuja kuchanga msikitini. Kweli sio kweli? Muhammad, kweli sio kweli? Mbona mnaogopa kusema hili? Yaja, mimi katika haki siogopi bwana. Mimi siogopi kusema bwana. Kwa nini tusiseme? Anafika mahala paresatamu inatafutwa msikitini. Ya jamaa, nyinyi na utajiri wote, huyu mtu anakokaa rumu ni 6 kwa 6 na familia. Mmeshindwa kumjengea hata rumu mbili. Ambia tulikuwa tunamlipa haki yake bwana. Haki ipi? Ndivyo Uislamu unavyosema hivi. Uthman radhiallahu anhu akitembea na mtumwa na yule nani na wale watumishi wake wa nyumbani wanaomsaidia, wala sio watumwa, ni watu tu kama wafanyakazi wanaomsaidia. Wanapendeza, kanzu wanazovaa ni nzuri kuliko za Uthman. Kuna wakati Uthman yeye amebeba mzigo, yule msaidizi wake anatembea na Umar vile hivyo, na sio mara moja, mara mbili tatu. Leo sisi tuna ubosi wa namna gani? Kwa hiyo ndugu zangu, hili eneo linaumiza sana, linaumiza. Naomba jamani, wale mlioko hapa, kama kuna mtu abadiliki, au waambieni hao wanawake. Na kuna wanawake wengine wana tabia za ajabu. Kwa uwezo mume wake anawadhalilisha wafanyakazi kwa uwezo, lakini na mwanaume hasemi, na we umo, na we umo. Kwa hiyo na wale watakaosikiliza hii, mcheni Allah kuhusu wafanyakazi, na hasa wa ndani majumbani. Wengine wanadhalilishwa, ameenda kufanya kazi anaondoka na mimba, ameipata wapi? Ameipata wapi? Ndio ilifungishwa na nani? Kwa nini vitu hivi visiumize bwana? Wa ajma'atil ummatu, na umma umekubaliana ala sihhati al-itqi, kuacha huru watumwa wawe huru, wa husulu al-qurbata bihi, na kupata kujikurubisha kwa Allah kwa kumwacha mtumwa huru, ila Allah azza wa jalla. Ibatu fillahi, hili ni jambo ambalo Uislamu unawataka watu wawe huru, mtu awe na ajiamulie mambo yake, ushafahamu. Na ndio kwa maana kama tulivyosema huko nyuma, Lakini Allah Allah, wasia wangu ndugu zangu, wale ambaye wanaofanya kazi ni majumbani, ni wapi, ni madukani, ni sehemu gani, angalieni hawa wale wasaidizi wenu, nafasi yake ni kubwa, na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa inapofika mahala, pamoja na kuwa kile kipato ni kidogo na manyanyaso saa nyingine unachomlipa ni kidogo na manyanyaso mengine, alafu ikafika mahala mwisho wa mwezi pia shida. Mwenyezi Mungu anasema mimi ni khasimu, ana khasmuhu, mimi ni mgomvi wangu, ni yule mtu ambaye ajara ajiran, aliyemwajiri mwajiriwa, akatekeleza akamaliza kile alichoajiriwa, akaacha kumtekelezea nini ujira wake. Unazidisha ghadhabu na Mwenyezi Mungu. Asema huyu bwana mimi ni mgomvi wangu, namsubiria siku ya kiyama. Kwa hiyo ndugu zangu, hawa walioko kwenye majumba yetu ni ndugu zetu, ni jamaa zetu. Kwa hiyo tuamiliane na wao vizuri, na pale wanapofika mahala wakasema kazi zimekuwa ni nyingi, tuwasikilize kwamba bwana, hapa kazi sasa ni nyingi, nahitaji mwenzangu, siwezi, zimekuwa ni nyingi, basi wasikilizwe. Na pia pale wanaposema ngoja sasa tunapumua kidogo, tunaendelea, waachwe. Isifike mahala kama mtu amewekwa mahala ambako anapelekwa puta kama Waswahili wanavyosema. Hapana, hapana. Ile ni mlango wa msaada, na haizuii kama wasaidizi wako watoto wa nyumbani walioko nyumbani na wanaoishi pale, na wao kushiriki kazi. Na kwa namna moja au nyingine, kuna baadhi ya majumba wengine mpaka ndoa zimekuwa ni matatizo. Zimekuwa ni matatizo kiasi gani? Utakuta mtu anamfanya kazi ni huyo mmoja, hata sio wawili, lakini shida anayoipata yule mfanyakazi, wale watoto hawatakiwi kugusa hata kitu. Siku anaolewa kule, anaenda kule, mume wake anamwambia utakuwaje mtu mmoja mimi nikuwekee mfanyakazi wa kufanya nini? Umeelewa? Shida ya kisonga ugali umeoza, wale ukipikwa haujulikani ni uji au ni makande, hayafahamiki, anarudishwa. Unaona madhara wako, wanashindwa, hajui chochote. Ukimwambia bakuli inaoshwaje, hajui, yanti ya maji tu anafanya hivi, ukishika hivi mafuta, ha? Vipi? Sasa mtu alishazoea kula magengeni, sasa tofauti ya kuoa na kutokuoa ni ipi sasa? Ushaanza kumtia shaka aliyemuoa. Ushaanza kumtia shaka. Ndio inafika mahala hii ni ngumu. Kwa kuna ndoa zinaharibika kwa mtindo huu. Ni mvivu, ni mtu wa kuchati tu, alishazoeshwa. Sasa wewe mke wa kuchati tu humo ndani, mpaka inafika mahala vyombo vichafu vinamzunguka. Nani sababu? Wewe au mama yake ulishindwa kuzuia kwamba hawa ni watoto wa kike. Vipi nisimuone hata siku moja anafua? Mbona hakuna zamu hata ya kudeki? Ajui. Ukimwambia kuna dekiwa vipi ajui. Kwa sababu nini? Alilelewa kike kikeki. Kuna siku atakuwa na kwake. Intabi. Utakuja juta. Chukuliwa na rudishwa. Kwani ukiwa tajiri sana ndio mtu aje amtese mtu? Hawezi kukubali mtu hivi. Eti kwa sababu kwenu ni matajiri basi twende tu hivyo. Hakuna mwanaume wa aina hiyo, ila moja moja tu. Akipatikana maziwa lala labda. Lakini mwanaume kama mwanaume bwana anatakikana apate haki zake nyumbani. Nyumbani kwake kuwe kuzuri, kuwe na nini. Sasa tuwashirikishe watoto wetu kwenye shughuli. Hawa ni wasaidizi tu, lakini washiriki. Kitu muhimu sana. Mwanaume akitaka chapati, sasa inabidi zikatafutwe hotelini. Si hiyo hoteli una hakika gani napikaje? Bwana mimi nilikuwa nimeona kama kuna nani kidogo, kuna kaimati, hakuna. Hamna kitu. Hamna. Sasa kila kikija cha hotelini kina tofauti na cha nyumbani bwana. Hamna. Sasa mtu anakuja kwa hotelini, sasa mimi nimeoa, bado niko magengeni au bado niko hotelini. Ni nini shida hii? Tabu inaanzia hapo. Kwa hiyo ndugu zangu tuwe macho. Na nilipenda kufanya wakfa hapa kutokana na hali na mazingira yalivyo. Ndio maana nimefanya wakfa. Dakika zimeenda kidogo. Labda ningeongeza kidogo, tusome kidogo. Tusome kidogo kutokana naona nimesimama sana. Hatuwezi kuwa hiyo. Inshallah. Malesh leo tumefidia nyuma. Na muda bado upo. Kuna dakika kama 7 hivi.
Takriban.
Naweza kuuliza
Naam, tafadhali.
niko nauliza hii hapa al-khulus hii inaingia kule kwenye ile mukhlisina lahu din, hawezi kuwa tofauti.
Khulus. Yani hii khulus, yani ile inaingia kwa maana ya kwamba mtu kuziacha shirki, kumtakasia Allah na kutokuingiza shirki hata kidogo. Na hii khulus khalas, sio kwa Kiarabu unasikia khalas, khalas intaha, yani khalis hadha, maliza hii, maliza moja kwa moja. Yani neno khulus ni kule mtu kutoka kwenye jambo kabisa, hakuna hata kitu kidogo kinachokufuata, utumwa, hata harufu ya utumwa haipo, ndio khulus. Umeelewa eh? Aiwa.
Swali la pili, niko niangalia hii aya
Mashaallah.
hii inasema wa tahriru raqaba min qabli an yatamassa. Hii ina maana ni kwa wanaume tu ndio wanaofanya hivyo, au ndio kinyume chake, hata wanawake pia wanakabiliwa na hii aya? Na ikiwa kama ni wanaume wao ndio wanashawishi, je, kama ndio kashawishiwa mpaka ikapatikana hivi, inakuwa
Naam, hakika haya ni masala ambayo mara nyingi tumeyahukumu upande mmoja. Qur'ani imekuja kubainisha wafanyaji wa hivi wanafanya, na Qur'ani imemtaja mwanamume hapo kwa maana makhraja al-ghalib, mara ghalib aghalabi mwanamume, yani mtu na mke wake, ukiangalia mume hafanyiwi ikrah, kwa sababu mwanamke kule kumtaka bwana, mimi nalitaka jambo fulani, ni maneno tu na karaha na nini, lakini haitofika mahala kumtenza mume nini. Kwa hiyo mwenye kutaka pale ni nani? Ni mume, ndio lile jambo ili lipite, ndio lile. Kwa hiyo ndio kwa maana kafara wanaisema kafara inamlenga mwanamume, haimlengi mwanamke, kwa sababu wewe ndiye sababu, na yeye kama alikuwa sababu, wewe zuia. Umeelewa? Lakini wewe ukilitaka kwake unaweza kumlazimisha. Sa na ikraha ikapatikana. Kwa hiyo maana Qur'ani imekuja kumzungumza min qabli ayatamasa, kwa sababu muhusika mkubwa ni nani? Ni mwanamume.
Alikuwa ni Aus bin Samit Sheikh.
Alikuwa ni Aus bin Samit.
Nasema hivi Sheikh, samahani kidogo.
Ule bwana naona kanyanyua mkono.
Muda mrefu.
Sama utafanya nani? Basi sawa, anza alafu tutakuja hapo inshallah.
Mimi pia nakumbuka kidogo kama Sheikh hapo alipopata changamoto kwamba fatahriru raqabati min qabli an yatamassa,
Neno tamasa
yaani nataka hoja yangu katika hapo,
kabla ya kumgusa au kuna hoja?
mwanaume ikitokea kamwambia mwanamke hili jambo ambalo limekatazwa hapa, si ndio?
Naam.
Kwa wakati huo asipotekeleza huu wajibu, ile inakuwa imepita kama talaka moja au talaka tatu. Alafu na kwa wakati huo,
Hebu ngoja, hebu ngoja. Inaendaje tena? Hii inaenda kwenye talaka au vipi yani?
yaani nasema ukishamvalisha mke wako kwa mama yako, ili umrejee lazima ufanye nini?
Ah, nimekuelewa. Ndio. Eiwa, aiwa.
Sasa ikitokea hujafanya, inahesabika ni talaka moja au talaka tatu. Hilo ni swali la kwanza.
Mashaallah. Mashaallah.
Swali la pili, pale ambapo hujatekeleza hili swala, mwanamke anatakiwa akae wapi?
Ukaendelee na jambo. Mashaallah, mashaallah. Maswali yako matamu sana. Muhammad, nao ulikuwa hapo hapo?
Mimi nilikuwa katika sisi tulio katika huu tuliobaki humu wa mwisho huu. Fadhila za itiki hatuna. Lakini katika baadhi ya adhkari nadhani za sabahi wal masai, wanasema nadhani kusema kuna adhkari moja ni kidogo nimepeta kidogo. Wanasema unakuwa kama umefanya itiki ya 40 Dimbani Ismail nadhani kidogo nataka nifafanuzi pale. Lakini kama atakuwa nikumbuka
Kuna haja si naikumbuka na mimi lakini sikumbuki moja kwa moja. Tuiangalie kwenye darasa ijayo tuje ni adhkari gani ambayo imetajwa na kuangalia sunna nani na kuangalia hii na hili jambo lipo, lakini ngoja tumalize hapa kwa muda huu pia kama tatosha maswali yote.
inshallah. Inshallah. Sio fadhila za kuacha huru. Inshallah.
Neno min qabli ayatamasa, sawa sawa, Ametoka hivi, anasema al-akhi, kitendo cha mtu kumwambia mke wake mimi wewe ni kama mgongo wa mama yangu, je, pale tayari ni talaka au si talaka? Pale sio talaka, pale ni hukumu ya kisheria imesimama, inamzuia huyu bwana kwenda pale, na kama itatokezea basi ni furqa, kuachanisha, fasakh, sio? Umeelewa?
Lakini pale ni kwamba imesimama, inasubiri huyu bwana alipe faini yake ili huyu awe halali, lakini sio talaka. Sio nini? Sio talaka. Umeelewa? Je, kama sio talaka basi ni kule mwanamke kujiepusha tu naye katika kitu kitendo hichi kimoja. Yote vitu vyote hakuna tatizo. Lakini katika tendo la ndoa afanyaje? Ajiepushe nalo, kwa sababu tayari huyu kafanya jambo mpaka atakapolitekeleza lile ndio kuwe huku ndio kuwe sawa. Asipolitekeleza huku basi moja itafika mahala kuna akitoka hapa kuna vitu vimesahilishiwa, akitoka hapa kuna kufunga, akitoka katika kufunga kuna nini?
Sio maskini.
Kuna kulisha maskini. Simeelewa? Aiyo. Taib, akikosa kulisha maskini, tunakuja kwenye swali lako. Tunaendelea na swali lako. Hana chochote, basi atafanya tauba wal istighfar, anaendelea kuwa mke wake, sababu hakuna njia. Unakumbuka yule alipewa tende,
Ndani ya alimtuma aliingia kwenye nini Baitul Mal akamtolea,
akampa tende, lakini tende zile alizitoa hakuzitoa.
akamwambia, akasema mimi mwenyewe na shida nitampa mtu mwingine.
Toi, baada ya hapo mke aliendelea kuwa naye, hakuwa na mke nani haula
Yule nani Bibi Thara aliendelea kuwa naye.
kwamba nini sasa? Tauba. Tauba. Utafanya tauba ya kutokusema hivi. Na hapa ndugu yangu ndio inaonyesha anga ni nje na mada. Ni aya iko ndani ya mada, lakini tukiangalia kwa undani zaidi kuna maneno ya rejereje wanaume huyatamka sana kuambia wake zao, na wengine hawajui hukumu zao kabisa, na laala kwa neno lile ikapatikana furuka ya kuachanishwa kabisa. Kwa hiyo mimi wasia wangu ndugu zangu, hata kama unapata ghadhabu na nini, zuia ghadhabu yako, zuia ulimi wako. Unaweza kutamka tamko likaingia kwenye talaka, lakini walilahi alhamdu tuna huu mlango tu na mirathi, tunaingia kwenye mlango wa ndoa. Tunaingia kwenye mlango wa nini? Wa ndoa. Huenda tukapata usaidizi mkubwa sana. Kwa sababu kwenye ndoa ndugu zangu, unaweza ukakuta kuna ndoa nyingine ilikwisha siku nyingi. Labda mtu anakaa tu na mke wake. Kwa nini? Kwamba kumbe talaka zilishatuka nyingi tu. Na saa nyingine anaenda kuuliza kwa watu, na watu kule anaambia sasa, watu hii haina shida. Nilitoa talaka bwana, nikampa, aliposoma nikafikiria hii naifuta, nikamnyang'anya, nikachana. Kisha anaenda kuuliza vipi ile ulichana ile hamna. Jamani, moja au mbili za aina hiyo nyingi kweli kweli. Kwa hiyo inshallah tunakoelekea, nasema huu mlango mara nyingine huwa tunairuka. Mara nyingine milango hii sisi tunairuka kwa sababu tunasema kwa wakati huu, lakini kwa kuwa lengo ilikuwa ni kukisoma hii kitabu kuanzia alifu mpaka ye, tunasema tuiache hivi hivi, tutasoma kilichopaka mwisho na sio mbali. Kwa hiyo inshallah tusimamie hapa, niseme subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu wa sallam walhamdulillah.